Tunatoa sadaka sana. Mimi mwenyewe natoa, inategemeana pia na siku.
Ila kujitolea ndio sadaka yenu.
Na kujitolea ni sadaka pia, lakini muda mwingine pia na ile hela yenyewe ya kuenda kuweka kwenye kikapu tunatoa.
Unaweka saa ngapi?
Wimbo kama ni watu wamechangamka sana hapo kwenye vibe, sio rahisi kutoka kwenda kutoa sadaka, lazima uhakikishe una maintain ile vibe. Ili ni Mr. Matias Marius Rwehumbiza kutoka parokia ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Ni furaha kubwa kwetu sisi pamoja na wanajumuiya wote kufika sikukuu ya leo. Niwatakie herini ya Christmas na mwaka mpya 2023. Kristo azaliwe mioyoni mwetu, Kristo azaliwe katika familia zetu, Kristo azaliwe katika mahusiano yetu na kila kitu ambacho pengine kimekuwa kina changamoto. Katika utume wetu wa uimbaji tunakuwa tuna changamoto nyingi nyingi, hasa kwetu sisi vijana. Yesu anayezaliwa siku ya leo aweze kuzaliwa katika kwaya yetu na aweze kusaidia kutatua changamoto mbalimbali, hasa kwetu sisi vijana. Tuwe na utulivu ili tuweze kufanya utume wetu pasipo kukwazana na tuendelee kulitangaza jina la Kristo. Katika kusoma shule, kwa kweli nimshukuru Mungu kwamba nilivyosoma kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita nilikuwa na hamu ya kufanya hivi vitu, lakini nimshukuru Mungu tangu nilipoenda kusoma chuo kikuu cha Dodoma mwaka 2016 mpaka 2019 nilipata nafasi ya kupata walimu na ndipo nilijifunza kupiga hivi vitu vinanda, kukondakti. Mpaka sasa namshukuru Mungu naweza kuwa tegemezi hata kwa kwaya zingine, naweza nikatoa msaada mkubwa mpaka sasa hivi. Tunaamini ukishakuwa kiongozi au ukishakuwa mtu yeyote ambaye una nyota yoyote, pengine lazima pia na tabia zako zitakufuata. Kwa hiyo kama una tabia maybe ya malingo au tabia yako mbaya, sio kwamba tukiwa mpiga kinanda utaacha, kwa hiyo utaendelea nazo, ila sio wote. Kuna mtu unakuta ni tabia yake, lakini mimi naambieni tu hizi kazi zinahitaji unyenyekevu mkubwa. Ukishakuwa mnyenyekevu kwa kweli utamtumikia Mungu bila kupata shida yoyote, bila kutegemea kulipwa kwa namna yoyote. Sio fedha tu, mtu anaweza kutegemea kulipwa kwa vitu vingine. Lakini mimi ni washauri tu wapiga vinanda wenzangu pamoja na watribu na walimu wengine wa kwaya, tuwe wanyenyekevu, tufanye shughuli kwa unyenyekevu, tutaona matunda yake. Yeah. Namshukuru Mungu kwa sababu tangu nimeanza kupiga kinanda kwa kweli mimi sijawahi kuambiwa maneno ya hivyo, na huwa ninapiga kinanda popote na hata bila kuomba chochote. Napiga kwa sababu ni kazi ya Mungu. Unaondoka unaamini kwa sababu ni kazi ya Mungu. Mungu anazo namna za kukulipa ambazo zinaonekana na zisizoonekana. Niseme tu, unacholipwa na Mungu ukifanya kazi ya utume bure ni kikubwa kuliko malipo ambayo pengine unaweza ukayaomba kwamba nipeni 10,000, nipeni shilingi ngapi. Yale ni madogo sana kuliko ambavyo Mungu atakulipa utakapofanya huo utume bure.
Inasemekana kwamba wapiga vinanda na wapungishaji, ambapo na wewe ni mmoja wao wa wapungishaji, mpiga kinanda. Sekta zote umezimiliki wewe. Wapo ambao wanasema kwamba hamtoi sadaka. Mnaambia tu wenyewe nendeni, afu unajifanya uko busy kwenye kupungisha kwenye kinanda. Haya ni ya kweli?
Aha. Imebidi nicheke kidogo mheshimiwa mtangazaji, kwa sababu ni kweli. Ni kweli katika macho ya kibinadamu hatutoi sadaka, lakini katika macho makubwa ya Mungu wetu sadaka tunayoitoa ni kubwa. Kwanza sisi wapiga vinanda na walimu huwa tunaanza maandalizi ya Jumapili pale kwa mfano Jumapili imeisha leo, sisi tunaanza maandalizi kutafuta nyimbo, tunatumia hela yetu bando hilo. Tunaanza kufanya mazoezi, jasho, watu wamelala lakini wewe haujalala. Ile sadaka ni kubwa kuliko ambayo pengine ningeenda kutoa shilingi ngapi, 200 pale kwenye kitunga cha sadaka. Lakini muda mwingine ukitaka kwenda kutoa unatoa, hauzuiliki. Yeah, japo unakuwa umeacha organ. Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba hamtoi kwa sababu mnaogopa kuacha organ. Si mnaweza mkaacha free afu mkapeleka kile ambacho mmekia.
Hapana, hatutoi kwa sababu tunaogopa kuacha organ. Ni majukumu, kila mtu anakuwa na majukumu yake. Mimi nakuwa katika kutimiza jukumu langu la kupiga kinanda. Kwa hiyo lazima nihakikishe mziki umeshikana, sio na unakuwa na vipande vipande vya kutoka kwenda kutoa sadaka na nini na vitu vingine kama hivyo. Tunatoa sadaka sana. Mimi mwenyewe natoa, inategemeana pia na siku.
Ila kujitolea ndio sadaka yenu.
Na kujitolea ni sadaka pia. Kuna muda tunaweka, inategemeana na siku pia na aina ya misa na aina ya wimbo.
Wimbo kama ni watu wamechangamka sana hapo kwenye vibe, sio rahisi kutoka kwenda kutoa sadaka, lazima uhakikishe una maintain ile vibe ili at least wale wengine uwasupport waende kutoa sadaka waumini pamoja na wanakwaya wenzio. Na tunamshukuru Mungu sisi katika jimbo letu la Dodoma, hizi tabia sijaziona hasa katika parokia yetu ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba. Watu wanajitoa na wanafanya kazi za utume bure kabisa. Kama unavyoona misa za mazishi, unaweza kukuta ni mwalimu wa kwaya fulani lakini yuko anahudumia kwaya fulani. Namshukuru Mungu kwa parokia yetu, kweli hizo tabia hatuna, labda kwa parokia za wengine huko. Herini ya Christmas na mwaka mpya 2023.